Bwana, karibu sana Deke.
Tapita. Baba Malcolm. Oh, yeah.
Yeah.
Mambo yanakwenda.
Ni bwana kama kawaida mwanangu.
Bwana, mimi napenda sana kuuliza hili swali kwa watu wangu wa hip hop. How is the industry sasa hivi uko?
Industry inakwenda kama tulivyozoea. Ni kama tulivyozoea linavyoenda na ndio hivyo.
Ukizungumza tunavyozoea, unamaanisha nini hapo? Ni kwamba ni in good way au sawa tu, yani bora liende tusukume tu?
Bora liende tu.
Kiuhalisia hakuna mwaka ambao wewe ulikaa ukasikia hip hop hainaga vikwazo vikwazo wala migogoro. Kwa hiyo ni vile vile tu yani mazingira, kwa sababu tunachoshukuru tu ni kwamba ma old school wale waliitoa kwenye dhana ya kwamba ni uhuni mpaka imekuja kuwa kitu rasmi, mpaka imekuja kutoa watu wakubwa kama kina Professor Jay, wakina Sugu, wakina nani.
Yes.
Lakini pia hao hata ukisikiliza background yao na kazi walizozifanya na muziki yao na vitu walivyokuwa wakiviimba, inaonekana kabisa ilitoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo so far mimi ninachofikiria mpaka sasa hivi ni kwamba hip hop bado ni vile vile ile, isipokuwa imetolewa kwenye mazingira yale ya ugumu fulani hivi au tabaka fulani hivi la watu kupigika sana au fanya nini na kuifanya iwe katika namna hata nguzo zimeongezeka. Zamani kulikuwa na nguzo 5 za hip hop, sasa hivi zipo hadi 9 hadi 12. Sasa hivi
Oh
Oh, yeah.
hadi ujasiriamali ni moja ya nguzo za hip hop.
yeah?
Street fashion ni moja ya vitu vya hip hop.
Yeah.
Ndio maana unaona plata au promo, sio kwamba sio kurap tu, utarap hadi mwisho, watu washazoea, tushakujua unajua kuchana, he, kingine nini?
TMT.
Kingine kipya kipya, au sio? Lazima watu watengeneze ma design yao, ma brand wauze, yani
Of course.
Eh.
by any means. Kama ukipiga mahesabu yako, kama unaingiza unaweza kujikuta wewe kwa sekunde au kwa dakika unaingiza shilingi 3. Je, ndani ya dakika hiyo ukitaka kitu ununue, kuna kitu cha shilingi 3? Kwa hiyo kama ukipiga hesabu yako wewe, mshahara wako ukipata kama 200,000, ukipiga hesabu unaingiza shilingi 3 kwa siku, make sure unaweza kufikisha 1000, 2000, kwa sababu hamna kitu kinauza shilingi 3. Kwa hiyo tunapiga miguu yote, kama iko miwili au mitatu tunapiga yote, kwamba huku tumo, kule tumo na chochote.
True that, true that.
Yeah man.
Kwa masuala ya siasa wewe amekupita kushoto.
Nafuatilia nikiwa kama Mtanzania, alafu vile vile najua kwamba siasa ndio maisha. Yani, hata hizi nguo tunazovaa, hii mic iliyoshika ni siasa. Imagine hapa EATV ingekuwa Goma sasa hivi. Ina maana kusingekuwa na matangazo yanaruka, tusingekuwa hewani sasa hivi watu wanasikia mabomu huko, sio? Lakini utulivu, yani political stability ndio inasababisha mpaka leo hii tuko hapa tunaongea, watu wanatutazama na nini na kila kitu. Kwa hiyo
Ah,
Bwana,
I'm aware of politics.
mimi
unataka kumwona Dodoma.
yaani nimemuelewa Tibu alivyosema hivyo kama mambo ya siasa, hujui kuna watu siku hizi wanaonyesha kabisa mimi ni mrengo wa kitu fulani.
Au mnataka niwe kama mafufu nini?
Ndio kama hivyo, kama mimi kama hao waliowasema labda wamesema wao walikuwa Chadema wamerudi CCM, au kuna watu ambao ni CCM kama Kala Jeremiah kakaangu bwana kajionyesha kabisa.
Kwamba vyama vingi viife, multipartyism mfumo ufe, au lengo linakuwa ni nini?
Usife, lakini kuna mtu ambaye kwa mfano mimi labda unaweza kawa labda ni upinzani, najionyesha sasa mimi ni mtu wa upinzani au labda mimi ni chama tawala. Wewe hatukuoni kwenye hizo wala zile, labda kuna nyimbo labda na nyimbo yangu hii naibadilisha, labda namsifia labda kakaangu Tundu Lissu au namsifia labda Mama Samia. Wewe sio staili zako hizo.
Sasa mimi nafikiri wanaosifia ni wengi na wametosha. Sisi wengine kidogo tu hata kwenye kukosoa au kusema vitu vingine tofauti. Na nafikiri hatuwezi kugombania fito tukiwa tunajenga nyumba moja. Sasa nikwambia tuletee hiyo, ulete mrunda huo, wewe lete mrunda, kwa sababu wote tunajenga kitu kimoja. Kwa hiyo kama tuliruhusu mfumo wa vyama vingi, that means kwamba hata pia turuhusu mawazo tofauti. Umeshaona? Na watu hawajui, pengine upinzani ndio inafanya chama tawala kiwe na credit kubwa, kwa sababu ya kwamba hata kama kuna vitu upinzani walikuwa wanavichukulia hivi ni vya kuvichukulia kawaida au kuvipuuzia au sio vipaumbele kwa wananchi wao, wakiona kuna upinzani wamepiga kelele kwamba hili swala linatakiwa watu walizingatie, pia na wenyewe wanaweza kaitia kwenye ilani yao. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa sababu wako kwenye dola, wanaweza kutumia na sera za upinzani pia, chama chao kiendelea kuwa bora. Lakini hapo watakuwa wametumia mawazo ya upinzani pia.
Nice.
Wewe chama tawala au upinzani?
Mimi sina chama.
Ah, okay. Sio mbaya pia, naruhusiwa hiyo.
Mimi hata kama kugombea ni mgombea binafsi.
I like that. What's your nini ni favorite line yako of all times
What you mean?
kwenye ngoma zako?
Line?
Your favorite line of all times, that's
Mzee na album 12 unaweza kukuta na mistari mingi sana.
yeah, lakini
Inawezekana nitakaosema Sio ule ambao nilifikiria kuusema.
Basi hata miwili tu ambayo kwa hizi kama kweli kwanza nigusa mwenyewe.
Yani hii I liked this one. Niliandika hii nikiwa na hamnayo.
I mean it, yani, yeah, man.
Mistari mengi, mafaili yako mengi sana. Yako mengi sana. Sijui hata nikwambie wimbo gani labda. Mara nyingi mistari yangu ninachoipendea, kitu ambacho yani ninachokifanya kwenye mistari yangu ni prophecy, kwa maana ni unabii. Kwa hiyo mara nyingi mistari yangu, ngoma ambazo nilishaimba kitambo, kuna mambo mengine ndio yanatokea sasa hivi au yanatokea au yatatokea, watu wanasema da, hiki kitu utaona hata Twitter mtu labda kaandika ili jambo Nikki alishai kuongelea hili, lakini hakuna mtu aliyetilia maanani. Kwa hiyo yako mambo mengi sana, siwezi kurecall vyote.
Kwenye project yako mpya ni unahisi ni utabiri upi au prophecy ipi ambao tuitarajie probably anytime soon katika ile mistari ambayo umeimba?
I say, si nafikiri watu ambao wanafuatilia kazi zangu na kuzisikiza na kujua wimbo baada ya wimbo, watu watazidi kuelewa. Kwa mfano kuna wimbo unaitwa Masihi Dajjal. Kwa watu ambao wanasoma soma dini kidogo wanamjua kwamba kuna kiumbe ambaye katabiliwa atakuja kabla ya ujio wa Nabii Isa, na huyo jamaa huyo ataleta mvua, atasema mvua inyeshe, itanyesha, atasema jua liwake litawaka, na ataamua kama watu wengine wanavyoweza kufanya miujiza, lakini atatawala kwa upanga.
Wa Kristo.
Huo ni utabiri watu walisema. Lakini ndani ya Dajjal nimemchukulia kama ni Masihi huyo ambaye anajiita Masihi atakuja, wanasema ana jicho moja nini nini, atakuuliza, atakwambia umkiri kama yeye ni Mungu na kumsujudia, ukikataa atakuchinja. Umeshaona? Lakini naye pia kumbe atakufa.
Yeah.
Afu akishakufa sasa atakuja yule ambaye ndio tunaaminia kwamba ndio wa kweli atakayekuja. Lakini mule ukiangalia mule nimeelezea kwamba angalia vizazi vyetu vinavyoandaliwa kumpokea huyo Dajjal ambaye ndo anakuja. Kwa maana ya kwamba mambo yanayofanyika duniani, wewe sasa hivi hata kama una observe unaona kwamba dunia haijaisha, ila watu tumeshaisha tayari. Dunia haichakai, vinachakaaga vilivyokuwa ndani ya dunia, sio?
Ndani ya dunia, yeah.
Kwa hiyo uchakavu wa kizazi, unaona mawimbi ya mambo ya jinsia moja ama nini nini, vita hizi ambazo ziliandikwa, tunaona machafuko, huyu sijui katoa misaada Afrika, Trump kazuia, sijui yani mali watukomoe tufe, sijui ndio vita kuu ya tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi sana. Ukisikiza toka na toa I'm sorry JK, mimi niliongelea kwamba Mbwana Samatta toka enzi za I'm sorry JK, lakini yale mambo niliimba mule ndio vitu ambavyo ali accomplish baadaye. Samatta alikuwa mchezaji bora wa Afrika, yeye ndo alionyesha kwamba, kwa sababu hadi sasa hivi tukizungumzia hapa pengine ndio mchezaji tajiri kuliko wote Tanzania kimafanikio.
Of course, of course, of
Yeah, sure.
That means kwamba nikasema kwamba enza Bibi Cheka, wengi walikuita Babu Cheka, hawakujua kuwa nyakati zinakuja na kusepa.
course.
Ulivunga wakibeza kuwa unapenda sana bata na kiki kama konda za Wasafi kuwafata. Wabongo watakumbuka kwenye sekta ya michezo, paka Taifa Stars nayo ikaonyesha mauwezo, ukaongeza vigezo, nyenzo, matengenezo. Leo Samatta ndio kinara na achezi soka la dezo.
Yeah.
Umeshaona?
Yeah.
Ndio kacheza hadi Aston Villa na kapiga goli ujue.
Of course.
Nani ana rekodi hiyo? Kwa hiyo vile vitu tulizungumza kwenye ukubwa huo. Mimi mpaka albamu yangu nikaita Sam Magoli.
Magoli, yeah.
Ushaelewa? That ilikuwa before hata mafanikio ya Samatta, lakini nilikuwa nimemuona katika picha kubwa kiasi hii.
Kubwa zaidi.
Yeah.
True that.
Bwana kwenye YouTube ya East Africa TV hapa bwana, ambapo tuko live, ambapo nimesema nitakuwa napita na comments za watu mimi. Kuna mtu anaitwa nani bwana? Ah, oh my God.
Amepotea.
Au wanakuja kama upupu wale, upupu.
Watu wanatuma kwa wote.
Iona tu ioni tena.
Umeishikilia hapo imeenda.
Basi kuna Kado Dream anakwambia leo nimewahi nyumbani kama nina ndoa mpya, kumbe nawahi pindi la interview ya kamanda wangu Uju.
Yo, huyo mwanangu huyo.
Mwanao Kado Dream,
Huyo Rasta huyo, Kado Rasta, tunatoka mtaani kule,
Yeah.
okay. Kuna Said Masud Said, hip hop bora muda wote Tanzania, Professor J, namba 2 Fid Q, namba 3 Nikki Mbishi, 1 Stereo.
yeah, Dreamer Rasta.
Au bwana, bwana ndio top 5 yake bwana, bwana, huyu
Yeah.
All right.
ana kitu huyu.
Your favorite all-time artist kwenye hip hop ni nani?
Kwa unazungumzia hapa Bongo au hapa Bongo, Professor J siku zote comes first.
Hapa Tanzania Bongo. Professor J. Yeah.
Hashim Dogo, Sugu, Fid Q.
What Professor J angekuwepo sasa hivi hapa, what ungemwambia? What words would you tell him?
Professor Jay mimi nishazungumza naye vitu vingi sana na nadhani ananifahamu vizuri sana. Tushakaa sana kuzungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo what we have between me and Jay ni ile mutual feeling kwamba I love what he does and he just loves what I do. Kwa hiyo yeye ana feel kile mimi napenda ninachofanya na yeye mwenyewe pia na mimi na feel pia yeye anafanya.
All right.
Kwa hiyo we got a chemistry, but hatujaweza kukaa.
True that.
Nafikiri the only collab tulifanya nikiwa mimi na kina Jay ni Joto Hasira remix. Mimi, Professor Jay, Mkoloni na kina One na nini, ile kipindi kile.
Yes.
The only place unaweza kukuta sauti yangu na ya Jay iko kwenye beat moja ni wimbo ule tu.
Moja.
Lakini he's been my mentor ever since, ila hatujawahi kukaa chini na kufanya kazi.
True that.
Hiyo ndio mimi inanishangaza sana.
Yeah, we should do that. Namuomba Professor.
Jize tunakuzimia.
Yeah.
Yo, what's up, what's up, yo?
You're so good, so good.
All good.
Karibu sana Professor Jay ndani ya Friday Night Live.
E bwana, pamoja sana ndugu yangu.
Yes, bwana tuko na Nikki hapa, tulikuwa tunapiga story na wewe ni number one favorite artist bwana.
Eh, okay.
Yes. Bwana Nikki Professor.
Jesus for praise babu.
E bwana, inakuwaje ndugu yangu?
E bwana kwema mwana ente ente.
E bwana, hongera sana kwa Plata Plomo.
Aha. Yeah, nashukuru sana mzee, the saga continues man.
Umekuwa ukipiga mawe juu ya mawe ndugu yangu,
Yaani nina mawe kama Mwanza. Watu tuna mawe kama Mwanza ile.
na unajua ninavyokukubali mwanangu.
Yeah man, I appreciate you too man. You made a way for us man.
Yeah man, mimi nakuita Mr. Terabyte aka Mgode wa Taifa.
Yeah. Wanasema tetra terabyte. Maanake kwenye terabyte tushavuka.
Tetra terabyte.
Bwana Professor, vipi ngoma? Tunaingia studio lini? Nikki huyu hapa, tunahitaji hiyo track ya wewe na Nikki.
Da, bwana huyu jamaa tumekuwa tunakwepana sana, lakini nadhani the time is come. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukaingia studio, kwa sababu huyo mwanangu najua yuko available na kila
Yeah. Yeah.
Yes.
kitu, na mimi nilikuwa napitia maswaibu mawili matatu, kwa hiyo sasa hivi I'm okay, niko vizuri mpaka natamani kujiteka.
Yeah man.
Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa, sio?
True that. Si wenyewe tunafurahi sana kukuona ukiwa
Yo yo.
Sana.
na afya njema na pia ukiwa bora kabisa kutaka kujitega mwenyewe.
Yeah. Hakika. Afu je tunakuzimia, unajua kabisa.
Yeah man, yeah man.
True that.
Naona hapo timu imekamilika.
Ah, yani kamilika kabisa vizuri. Vipi kuhusiana pia na project zako Professor? Should we expect kwamba kuna ngoma zinaendelea kutoka?
Yeah, bado kidogo nilikuwa napambana kidogo kuirudisha afya iwe poa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko vizuri. Nilikuwa na operation rudisha shavu, sasa hivi madaktari wameniambia shavu limepitiliza, inabidi nipungue tena
Yeah.
Upungue tena.
Wanatuchanganya.
Kwamba umesifiwa kukimbia umepitiliza kwenu.
mpaka nimepitiliza home sio.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nategemea kwa sababu mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi na muda kidogo wa kufanya, kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri vinakuja muda sio mrefu.
Bwana Father Jize, mimi
Nice.
Yeah.
nilikuwepo kuna show ya Jide alikuwa kama anapewa heshima yake kwenye Bongo Flava, na ile kuna ile ulivyopanda zile ile audience pale Masakini watu walivyoamka nini nini, ile shangwe sio mchezo.
Yeah.
Kuna watu wakatamani yako wewe mwenyewe.
Yeah.
Hivi tutarajie show kama zile Jize imekuwa tofauti tofauti kwa sababu watu bwana Jize hawajamuona siku nyingi kwenye mambo ya kuchagiza chagiza.
E bwana, niliongea na waandaaji wa Bongo Flava Hanas, ilikuwa nifanye mwezi Januari, lakini nikawapisha TMK wanaume na naamini wamefanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wategemee tena, kwa sababu jamaa wamesafiri kidogo, lakini bado mipango ipo na watu wanategemea kwamba profesa atakuwepo, sio?
Yeah.
Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri yatakuja, maana sasa hivi niko vizuri kabisa.
No.
True that.
Je, hiyo kitu nzuri kusikia.
What?
Ya sana sana.
Yeah.
Yeah.
Umepata jibu lako. Kuwa mvumilivu.
Ana naisubiri kwa sababu unajua sasa Jay mimi namzimia.
Mambo mazuri yanakuja. Ni ngoma gani ya Nikki unaikubali sana Prof?
Ah, bwana, sauti ya jogoo hatari sana
Yeah, shukrani sana bro.
Oh yeah.
ile. Ile album ilikuwa hatari, alikuwa hatari sana.
Shukrani sana.
Na Playboy manini yale mzee balaa sana.
Pale miwa ya Turiani ilikuwa bado haijategua kolomelo. Na chaji hazijacheza cheza. Kwa hiyo kolomelo ilikuwa halijajikwaa pale bado.
Mua Bungala.
Lakini pia mzee, kuna goma mzee Da Vinci Code
Da Vinci Code, yeah.
Yeah, hatari sana mzee, hatari sana. Jana nilikuwa nasikia nani ya pombe,
Shukrani sana bro. Mipango ya pombe, shout out kwa Baraka the Prince, yeah.
mipango ya pombe mzee, nimeisikiliza. Yaani jana kama nilikuwa najua leo naibuka, sio?
Yeah, man.
Kwa hiyo jana nimekaa nimeisikiliza kama mara 7 hivi mzee, nikasema du, hii hatari sana
Oh yeah.
Nice.
mzee.
Hiyo
Yeah.
verse yako ipi bora ya Jay pia ambayo unaizimia na utupe kidogo hapo Nikki.
Asa J ana mavesi mengi makali.
Kuna ile sasa ile ambayo ile mwana ukome.
Kwa mfano wimbo wa verse aliopiga kwenye ngoma ya hardcore ya Bodea ni mziki mnene, haifagii na haina shobo, hardcore ile. Jinsi ninavyoishi ndo hardcore halisi, na hii haina ubishi kwa Kalapina na Chisi. Kwa hiyo ogopa mule ndani mzee. Sijui kama ulikuwa unapata. Kwanza Jay ni msanii anaga collab nyingi, lakini kila sehemu, kila jiwe aliwahi kugusa liligeuka kuwa dhahabu kama si almasi.
Alafu unajua
Juzi nilikuwa na Banana Zorro nikamwambia ile verse Jay alikupigia kwenye bado na kuhitaji, unakumbuka ile?
Yeah.
Nikamwambia Umoja wa Tanzania Juma Nature, unakumbuka zile verses zilizofanyika mule ndani? Kwa hiyo kuna verses ambazo ni classic, alafu ziko nyingi. Hizo ni classic, alafu ni classic,
Kuna joto hasira.
Joto hasira
alafu ni class 6, zimevuka class 6. Kwa hiyo ni classic, alafu ni classic, alafu ni over class 6.
Bwana, mzee umepitiliza sasa hivi mzee.
Yo, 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 so mchezo kajanja wake.
Mimi je nilikuwaga Father J kwa natembea naye sana kwenye gari. Tulikuwa nasikia sana nyimbo za Nikki. Si unajua mzee kwenye kipindi kile ambao utaratibu wetu ule wa asubuhi.
Unajua mwe strictly hip hop hapa.
Till morning.
Ah, sana hiyo.
Sasa siku hizi wasanii wanakutana kwenye vikao vya kutengeneza mipango ya pombe. Unajua sio zile era kwamba fulani amemiss fulani, mlikuwa mnakutana sehemu fulani jioni, kuna kwa bomba box steps zinawekwa, watu wana freestyle, hatuna utamaduni huo tena. Yaani huo unakuwepo kwa wale rappers ambao ndio upcoming wanaanza wanaenda kujitafuta. Lakini tukishakuwa watu wazima sasa hivi eti mimi nikae na One the Incredible, labda tumekaa ile mimi na wanangu J, labda tumesikia okay, tuweke mdundo hapa tufurahi wenyewe. Lakini hatuna vikao vya hivyo vingi. Vingi tukikaa ni mipango ya pombe. Ambiaga wani acha mipango ya pombe. Hebu tuangalie na vitu vingine.
Focus na michongo mingine.
Mambo ya mai.
Yeah, nguvu ya mamba
Of course, of course.
Mipango mingi.
kumai. Ukiamka asubuhi unasema zile kama sio bange zile. Itakuwa ni mipango ya pombe tu. Manake mnaweza msipange hata mipango mikubwa, mkapanga tu bwana, oya kesho kwa nini tusinunue upande wa mbuzi tutoe na pilau, K wa mapacha pale anajua kuchoma nyama ni nini. Fresh hiyo limeisha. Okay, natia 20 na yule tatia 20 20 20 20. Aya asubuhi hapa kukikucha K.
Hapo mda kitu.
Oya vipi sasa ile? Mwanangu jua ishakuwa kali kwanza sasa hivi saa 7 mchana. Atuangalie tu utaratibu mwingine.
Bana, ukiacha yote hapo bwana, unajua siku hizi kuna new generation pia ya rappers hapo bwana.
Yes, true that.
Tusikie pia kutoka kwa Professor na kwa Nikki pia ujue.
Je.
Ambaye mtu anasema bwana hawa watatu wanne ni wakali kwa sasa hivi kutoka kwa Professor Jay na kwa Nikki pia.
Tuanze kwako Profesa, yes.
Nafikiri aanze mzee kwanza.
Rappers ambao new generation ambao unasema bwana
Au ndo tunafuata maandiko kwamba aliye mdogo kuliko wote kati yenu ndio mkubwa kuliko wote?
Tunaomba top 3 wa kwako Profesa, rappers ambao unaona new generation ni wakali hao.
Wa kwanza namuona Fid Q. Ya, wa pili
Au mzee au hata mimi mwenyewe simo kwenye hiyo new generation mzee.
No.
Sasa hivi tuko na kina Lunya, tuko na kina Conboi nani.
Yaani ukitoka ile generation ya kina Nikki ile kushuka chini.
Hawa wa eh.
Yaani ukitoka kwetu ndio kuna hawa sasa hivi.
wewe unataka wapya?
Wapi hao hivi ambao
Wapi hawa?
Wa kwanza Dizasta Vina.
Yeah.
Okay.
Oh yeah.
Ya, wa pili nadhani Maarifa anaweza kusimama hapo.
Oh yeah.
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 Alafu wa tatu nadhani kati ya Bando MC au Bosho.
Oh yeah.
All right, all right, all right, all right, all right. Nikki, kwa upande wako?
Yeah.
Upande wangu kwa machalii wapya, kwa mfano Disaster mimi simcount kama mpya. Inawezekana Disaster alitakiwa awepo pale kabla hata kina Yankila, lakini Yankila anaweza kaonekana ni wa muda mrefu kuliko Disaster. Lakini wale wote ni zao la Tamaduni Music, tumefanya nao kazi nini, ila muda wa mtu ukifika unakuwa muda wake umefika, sio? Kwa hiyo I'll put Disaster, Conboy, dogo gani mwingine? Kuna huyu nani huyo? Bosho Ninja, that's my nigga, my little brother.
Oh, yeah.
Mwingine Max Cortez. Max naye ni tatizo kubwa sana.
Ah, bwana, kwa Max hapo mzee da, mnisamee bure
Eh? Eh.
Hapo umekata rufaa hapo eh?
mzee. Nimefuta mzee, nimefuta kauli.
Kwa hiyo Max Cortez, yeah, Max Cortez na mwingine nani hapo kumweka watano?
Yaani Max Cortez mzee hatari.
Wapo wengi, wapo, siwezi kusema ni wapya sana, ila kwa sababu watu ni kwenye masikio ya watu bado hawajafika. Kuna dogo anaitwa Miracle Noma, nafikiri nitapiga naye EP moja
Yeah.
Eh.
inaitwa Wachimba Chumvi. Kwa hiyo tuna project yetu itaitwa Wachimba Chumvi, tutapiga naye ngoma tano ili labda watu wamsikie kwa ukubwa zaidi mitaani. Kwa hiyo Miracle pia is good.
Kwa wachimba chumvi wapi tena?
Wachimba chumvi ndo sisi, yaani kwamba tunaishi kwa kuuza viwanja.
Ah.
Sasa unajua kwa kuishi kuuza viwanja unaweza ukajua labda madalali, labda tunauza viwanja, kumbe no, tunaenda viwanja kuuza sura.
Eh.
Kwa hiyo sisi ni wauzaji wa viwanja, ndo wachimba chumvi, tunauza viwanja.
I like that. Wewe muuza viwanja.
Mimi nachimba chumvi.
Huyu mwenyewe anauza viwanja huyu. Kuna kiwanja utamkosa Sepenga? Ni muuzaji wa viwanja naye.
Sasa anauza viwanja sana.
Kwa hiyo sisi ndio wachimba chumvi, tutakuja na hiyo EP hapo Dogo Miracle. Kwa hiyo those are my top 5.
All right, all right, all right. And when it's Friday Night Live, I'm Michael Wadi right now, tuko na Nikki in the building. Lakini pia Professor. Bwana Professor, uko wapi sasa hivi? Kwa yule anayetazama, natamani kujua where is Professor right now?
Bwana, niko home Masaki. Kwa hiyo naendelea kuangalia EastAfricaTV, sio Friday Night Live.
True that, true that.
Nilijua upo kati kule tulipokula pilau kule na kina Maalim Nash. By the way, project yako inakuja sasa hivi, naona kila mtu kidogo yuko settled. Tumemaliza project zetu, Nash pia naye ametoa mziki wa Spunda. Yeah, kwa hiyo tuko bado kwenye ule mkakati, tunamalizana na Ninja.
Sasa bwana, kule nilihama bwana Mbweni.
Yo. Ah, kule Mbweni eh?
Si unajua afya yangu inabidi nikimbilie kimbilie hospitali hapa.
Kweli lazima uwe town mara nyingi eh. Sema Fidi hawezi kuhama hadi kaekewa mtaa, Fidi hawezi hama kule, ana Fid Q Street bwana.
Niwe town mara nyingi kwa. Nimemwacha bwana Faridi yabaki kule.
Haya.
Farida na street.
Yeah.
True that. Oi, kwa yule ambaye alikuwa hajui pia nikupe tu habari kuhusiana na kampeni yetu ambayo inazidi kuendelea, kampeni ya Namthamini.
Oh yeah.
Yes, Kilimanjaro Summer na High zaidi kama mabinti sasa ndo tunawafikia mguu wetu mpaka huko kuhakikisha kwamba mabinti wote hamkosi masomo.
Kwa ajili ya ndoto za kike ambao ukishakuwa umeingia kwenye siku zako za mzunguko.
Yes, East Africa Radio na EastAfricaTV kiungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania NTA. Huu ni mchongo ambao tumekuwa tukiupigia kelele sana na tumeshazichanga, tumeshazipata. Sasa ni muda wa kuzisambaza sasa. Of course.
Na tunaanzia kaskazini. Au vipi bwana, tuna Kilimanjaro hiyo.
Oh yeah.
Tunasambaza pale kwa mabinti ambao wengi ambao wanakuhitaji. Unajua ukiwa town hapo unaweza ukachukua kitu poa tu kama huyu anataka kununua kwa Mangi 2500.